Labda niweze kumjibu huyu aliyesema hakuna manabii wa kweli wala hakuna mitume. Tatizo, na ndio maana nimekwambia ndugu mtangazaji, ni kwamba watu tupo kwenye miemko, tunaleta miemko kwenye dini au kwenye imani hii ya Kristo au kwenye Ukristo, tunaleta miemko ya miili yetu binafsi au mawazo yetu binafsi. Lakini huyo nikitaka nimwambie, labda tusome hii Efeso 4 mstari ule wa 10 tuone inasemaje. Anasema hivi: naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote, naye alitoa wengine kuwa mitume. Huyo Yesu naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Haleluya! Hili ni neno la Mungu kwamba Yesu anasema hapa Waefeso anasema hivi, ukianzia hapa mstari wa 9 anasema yeye ndiye aliyeshuka na yeye ndiye aliyepaa juu sana. Mstari wa 10 anaendelea anasema hivi, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote. Huyu aliwapa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wachungaji pamoja na walimu, ili mwili wa Kristo upate kujengeka. Sasa nini kinatokea? Watu wanasema hakuna manabii wa kweli, hakuna mitume wa kweli, kwa sababu manabii ndiyo jicho la Mungu katika ulimwengu mzima. Maana yake pasipo manabii ulimwengu hatuwezi kujua ulimwengu ukoje, na pasipo mitume hatuwezi kujenga makanisa. Kwa nini? Kwa sababu mtume yupo kanisani kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa kanisa. Mitume wapo ulimwenguni kwa ajili ya kuangalia ulimwengu unaendaje, ili mwili wa Kristo upate kujengeka. Tatizo ni moja. Tatizo ni mkate katika makanisa ya leo, mpendwa. Haleluya. Ni kwamba watu wamechukua vyeo vyao binafsi na kuvikanseli vyeo vingine ambavyo ni vya kimungu automatically. Huduma ya kinabii imekufa kwenye makanisa, huduma ya kitume imekufa katika makanisa. Amebakia mwinjilisti, amebakia mchungaji, amebakia mwinjilisti pamoja na mwalimu peke yake, kwa sababu zile kalama ambazo ni za muhimu ndani ya kanisa za kuangalia mwenendo wa maisha ya watu zimetoweka. Hivi nikuulize ndugu mtangazaji, kwa mfano wewe ukawa mchungaji, mimi ni nabii, nikakukuta wewe mchungaji umezini, si ndio? Mimi ni nabii, nimeona wewe umezini, si ndio? Nikikwambia, nikilalua, vipi wewe utajisikiaje? Utajisikia vibaya, si ndio? Utajisikia vibaya. Na ndio maana wachungaji wameamua kuua kalama hizi, kwa sababu wachungaji walio wengi ni wazinzi. Na hiyo unaposema hivi kwamba hakuna manabii wa kweli, Yesu mwenyewe anazungumza kwamba watatokea siku za mwisho zinakuja, watatokea manabii wa uongo. Kwa hiyo manabii wa kweli wapo na wa uongo wapo. Huwezi kuijua original kama feki huijui, na huwezi ukaijua feki kama original huijui. Kwa hiyo kwenye original na feki ipo. Tumeona noti za 10,000 bandia, si ndio? 10,000 nzima hakuna, au 10,000 ambayo ni halali haipo, ipo, si ndio? Kwa 10,000 original huwezi ukaijua sasa 10,000 original kama feki huijui. Unaweza ukapewa feki ukaambiwa original, kumbe ni feki. Ukapewa original ukasema ni feki, kumbe ndio original. Haleluya. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mitume wa kweli wapo, tena ulaaniwe, utalaaniwa na Mungu ukisema mitume hakuna, kwa sababu kakupa mitume ndani ya kanisa hutaki kuwatumia. Amekupa mitume ambao ndio wapandaji wa kanisa. Maana yake hivi ni vitu ambavyo kalama ya kitume na kinabii ni kalama ambazo zinakwenda pamoja, mtumishi, sawa? Kitu ambacho ukielewe. Kwa maana yake ni kwamba kwa hiyo Utalaaniwa kwa sababu hutaki kuwatumia. Ukristo wako hauwezi kukamilika kama Ukristo wako hauongozwi na kalama tano ndani ya kanisa. Isipokuwa sasa kalama, tuelewane hapa vizuri, kalama ya utume, kalama ya unabii, Karama ya uinjilisti, karama ya ualimu zinalelewa na karama moja ambayo ni ya kichungaji. Haleluya. Hapo mnielewe vizuri. Mchungaji kazi yake ni kuzilea hizi karama na kuziinua, na sio wao kututupia sisi mawe kwamba hakuna manabii wa kweli. Manabii wa kweli tupo na wa uongo wapo, mitume wa kweli wapo na wa uongo wapo, na hata wachungaji wa kweli wapo. Mbona tumesikia wachungaji wanazini? Tumesikia wachungaji wanaiba, tumesikia wainjilisti wanazini, tumesikia walimu wanazini. Hao mbona mwazungumzie? Haleluya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana mtumishi.
Amina, nadhani atakuwa amekuelewa. Lakini mwingine anasema wewe unajiita kuwa ni nabii, tutajuaje kama wewe kweli ni nabii au ndio kama Zumaridi?
Huyo niweze kumjibu kitu kimoja. Huyo ni short and clear. Biblia imetupa wazi. Biblia imesema hivi, watatokea manabii wa kweli na manabii wa uongo, si ndio? Lakini mtawafahamu kwa matunda yao, matunda yao. Kwa maana yake sasa unapima mzani ambao umepewa. Nataka nikwambie mtumishi, mzani ambao umepewa ni neno la Mungu. Unanitambua mimi kwa neno la Mungu. Usiniangalie usoni nilivyo. Usiniangalie ninavyosema chapa laba chapa laba. Naweza nikakwambia chapa laba chapa laba, nikakwambia nanena kwa lugha, kumbe ni muongo mkubwa. Kumbe ni muongo. Kwa angalia kinachozungumzwa kwenye Biblia. Unanipima mimi kwa matendo yangu, unanipima mimi kwa matunda yangu ambayo nazalisha. Nazalisha nini? Nazalisha nini kwenye kanisa? Nazalisha nini kwako? Ndivyo unanipima mimi.
Amina mtumishi. Huyu anasema kwamba anasema Mungu akubariki sana kwa kulijua hilo.
Ubarikiwe.
Huyu anasema huyu ameleta mzaa, lakini naweza nikaisoma. Akasema kaka, hivi wewe ndio uliokuwa unaongoza kundi la lile la mazombi?
Ni yeye anasema kwa sababu sio wote, hata Yesu mwenyewe alinenwa vibaya. Kwa kama wewe uliniona naongoza kundi la mazombe, ubarikiwe, lakini usinene kitu chochote, usinenee, maana naweza nikanena laana, nikaweza nikanena laana kwa sababu anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Alexi Ndendega.
Huyo Alex Ndendega kwanza namuona kabisa, namuona, naona amenyoa kiduku, namuona katika ulimwengu wa roho amenyoa kiduku, lakini pia hata maadili yake hana, na ndio maana kila analolifanya hafanikiwi. Lakini siwezi kumnenea mabaya, bali nasema Mungu azidi kumuinua sana, azidi kumuinua, lakini namshauri kitu kimoja, asipende kunena vitu ambavyo hana uhakika navyo. Asipende pia kuwanenea vibaya watumishi wa Bwana. Mungu asije akampiga kwa ukoma. Anavyonitazama mimi asije akafikiri kama watumishi wengine. Naweza nikanena laana kwake, naweza nikanena laana kwake na ikatokea, alafu akabaki anajiuliza hii mikosi inatoka wapi? Hajui kama anatukana watumishi wa Mungu. Mimi sijajiita, mimi nimeitwa na Mungu mtumishi. Kwa hiyo nataka nakwambia hivi kitu kimoja, ufute kauli yako haraka sana kabla sijafanya maamuzi ya ajabu, kwa sababu hujaniona nikiwa naongoza mazombi. Hayo ni maneno ambayo umeyatoa tu kichwani kwako, umevuta bangi zimekulewesha kichwani, umekunywa pombe, umelewa, ndio maana ukalopoka vya kulopoka. Lakini Mungu akuinue na kuombea mema ili uijue neema ya Kristo vizuri.
Amina. Kuna huyu wa mwisho anaitwa Sheri Ibrahimu amesema umenena pointi mtumishi.
Abarikiwe sana.
Amina mtumishi. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa komenti labda au maoni ya watu waliokuwa wanaangalia video yao, labda kwa maneno labda ya mwisho unaweza ukawaambiaje issue, yani ile kitu ambacho kinaendelea.
Mimi nafikiri kwa upande wa sasa hivi mimi napenda kumwambia mtu ukweli na ili kusudi aweze kuzifikia zile baraka za Mungu. Nachoweza kutoa ushauri kwangu ni kwamba wakae chini, wakae chini. Usiende tu kanisani ili mradi tu unaenda. Usiende kanisani kwa ajili ya kupokea yale mapokeo ambayo unaambiwa na makuhani wako, bali uende kanisani lakini mwenyewe uwe mfuatiliaji na kusoma neno vizuri uweze kulielewa. Usiambiwe tu usisome kifungu kimoja kimoja, usisome tu kifungu kimoja kimoja ambacho umekisikia kanisani. Pitia Biblia, kuwa mtafiti, tafiti kwa nini haya mambo sasa hivi yanatokea. Siku za mwisho zinakuja, watu tupo wengi sana, tupo wengi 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 sana. Sikulazimishi uje kanisani kwangu, lakini bali nataka ulisome neno ili usijue njia za kuziendea baraka za Bwana na ili kusudi mwisho wa siku uweze kuulisi ule ufalme wa Mungu. Usiongozwe na miemko ya watu binafsi. Usiongozwe hivyo mtumishi.
Barikiwe sana na nakaribisha pia kitu chochote kama ukielewi, karibu upo, utakuwa na mimi profeti wako Prophet Semba, na nitaweza kukuelekeza na nitaweza kukufahamisha. Lakini mwisho wa siku kama una shida yoyote, unaweza ukanitafuta kwa nambari 0624799996. Unaweza ukanipigia ukanitumia message, nitakusaidia tatizo ulilokuwa nalo, na jina la Bwana libarikiwe na lihimidiwe, na kutakia Jumapili njema yenye baraka na neema tele kwako. Amen.